Hekima ya Mungu kuhusu muda, ambalo ni wiki ya 7 sasa tumekuwa tunaendelea nalo. Hekima ya Mungu kuhusu muda. Na katika somo hili tumekuwa tukiangalia mambo mbalimbali ambayo Mungu amekuwa anaendelea kutufundisha kwa ajili ya swala zima la wakati, ili tuweze kutumia muda wetu vizuri na maisha yetu yapate badiliko na yawe na maana. Bwana asifiwe. Na andiko letu la somo limekuwa Mhubiri 9 na mstari ule wa 11. Mhubiri sura ya 9 na mstari wa 11 ndilo limekuwa andiko letu la somo kwa wiki takriban 6, leo ikiwa wiki ya 7, tukiendelea katika mwendelezo wa somo hili ambapo Mhubiri 9:11 anasema, nikarudi na kuona chini ya jua ya kwamba si wenye mbio washindao katika michezo, wala si walio hodari washindao vitani, wala si wenye hekima wapatao chakula, wala si watu wa ufahamu wapatao mali, wala wenye ustadi wapatao upendeleo, lakini wakati na bahati huwapata wote. Wakati na bahati huwapata wote. Na tukaanzia hapo katika msingi huo tukasema muda ni moja ya rasilimali ambayo Mungu anawapa watu wote kwa usawa. Maskini na matajiri, wasomi kwa ambao hawajasoma, wazungu kwa Waafrika na watu wa mataifa mbalimbali. Mungu ametupa watu wote muda kama fursa ya kuweza kufanya mambo mengi. Kwa hiyo moja ya mstari mwembamba unaochora tofauti katika maisha ya mtu mmoja na mtu mwingine ni matumizi ya muda. Lakini pia tuliangalia katika somo hili mambo mbalimbali ambayo yanachochea matumizi ya muda kwa watu wengi, na tukapita kwenye maeneo mbalimbali na tukawa tumefikia kwenye kipengele ambacho kinasema makundi ya muda katika maisha ya mwanadamu. Makundi ya muda katika maisha ya mwanadamu. Na katika kuangalia makundi ya muda katika maisha ya mwanadamu, ukweli wa jambo hilo unatoka kwenye kitabu cha Mhubiri sura ya 3 mstari wa 1 mpaka wa 8. Tuliangalia Mhubiri sura ya 3 mstari wa 1 mpaka mstari wa 8, ambapo Biblia inasema kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu, wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa, wakati wa kuua na wakati wa kupoza, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga. Na katika andiko hilo tukagundua Mungu ameugawanya muda kwenye maisha ya mwanadamu katika makundi makubwa mawili. Mungu ameugawanya muda katika maisha ya mwanadamu katika makundi mawili. Na katika makundi haya uwe na uhakika, Mungu kabla hujaondoka kwenye dunia hii, Mungu atahakikisha kwa namna moja ama nyingine umepita kwenye maeneo hayo. Haina maana kwamba utabaki kwenye aina moja tu ya nyakati kwenye maisha yako, lakini pia unapopita kwenye aina nyingine ya nyakati, bado anabaki kuwa ni Mungu atendaye kazi ndani yetu. Na katika andiko hilo tukagundua ya kwamba kuna makundi makubwa mawili ya nyakati. Aina ya kwanza ya nyakati ni nyakati ngumu. Nyakati ngumu. Tuliziangalia hizo nyakati ngumu kwa kina sana, zinaitwa nyakati ngumu. Ni nyakati ambazo unaona kabisa hali unayoipitia ina nguvu zaidi kuliko nguvu zako. Ni wakati ambapo ukiangalia kabisa unaona ya kwamba asiponisaidia Mungu sitoboi. Ni nyakati ambazo unapowaendea watu unaona kabisa wana uwezo wa kukusaidia, wanayo nafasi ya kukushika mkono, lakini wanakutazama katika taabu yako na shida yako kana kwamba hawakujui kabisa. Zinaitwa nyakati ngumu. Ni nyakati ambazo maisha yana maswali mengi. Unasema, mbona nimeomba sana, mbona nimekuwa mwaminifu Mungu, lakini mbona vitu havitokei kwenye maisha yangu, mbona vitu havifanyiki, mbona wengine wenye elimu sawa na mimi wanaonekana wanafanikiwa, mbona wenye umri sawa na mimi wanaonekana wanasogea, mna shida gani? Zinaitwa nyakati ngumu. Hizo ni nyakati za machozi, ni nyakati za kulia, ni nyakati za maswali mengi ambazo unashindwa kuelewa. Unaona, mbona kanuni zote ambazo zinatakiwa ziniletee majibu nimeziapply, lakini mbona vitu havitokei?
Mbona nimejitahidi kuwa mtu mwema na mtu mzuri sana, lakini mbona watu wananitendea hivi? Zinaitwa nyakati ngumu. Bwana asifiwe. Na tukaziangalia nyakati hizo kwa kina sana, na tukaona hata Mtume Paulo alizipitia nyakati hizo katika maisha yake, lakini tukaona pia mambo ya muhimu kufanya ili kuweza kuvuka katika nyakati ngumu. Na nikasisitiza nikasema nyakati ngumu hazidumu milele katika maisha. Na tukagundua kwamba majira na nyakati yanatofautiana. Wakati wengine tupo kwenye kipindi cha kupanda, kuna watu kwenye maisha wapo kwenye kipindi cha mavuno. Kwa hiyo maisha kati ya mtu mmoja na mtu mwingine yanaweza yakatofautishwa na majira au nyakati anazopitia mtu kwenye maisha. Lakini jambo la muhimu na la kukumbuka ni kwamba katika nyakati ngumu, nyakati hizo hazitadumu hivyo siku zote. Kuna nyakati nyingine njema na za furaha ambazo maisha yatakupitisha na mkono wa Mungu utakuwa pamoja na wewe kukusaidia na kukuwezesha. Mwambie mwenzako, haitadumu hivyo siku zote. Tunaelewana vizuri eh? Na tukaangalia mambo kadhaa ya kufanya unapopita katika nyakati ngumu. Tukaona jambo la kwanza ni kumtegemea Mungu na kumtumaini Mungu na kutegemea msaada wake. Unapopita kwenye nyakati ngumu, endelea kutumaini ya kwamba Mungu aweza kunisaidia, Mungu aweza kunitoa, na tuliangalia maandiko mengi hapo. Lakini jambo la pili tukaona amua kuomba. Amua kuomba. Na tukaona kwenye maandiko wa Filipi 4:6 anasema msijisumbue kwa neno lolote, bali kwa kila neno kwa kusali na kuomba na kushukuru, haja zenu na zijulikane kwa Mungu. Nikakwambia hivi, maombi ni anwani yenye kutambulisha mahitaji tuliyo nayo kwa Mungu. Wa Filipi 4:6 anatuambia msijisumbue kwa neno lolote, kwa kila neno kwa kusali na kuomba na kushukuru, haja zenu na zijulikane. Maana yake maombi ni anwani yenye kutambulisha mahitaji tuliyo nayo kwa Mungu. Lakini pia tukaona jambo jingine, ifurahishe neno lako, moyo wako kwa neno la Mungu, ile nafsi. Wakati unapopita kwenye nyakati ngumu, ishibishe nafsi yako neno la Mungu. Tukaangalia aina ya pili ya nyakati, zinaitwa nyakati za kufanikiwa na kufurahi, ambapo ndipo tutaendelea sasa leo kutokea hapo. Nyakati za kufanikiwa na kufurahi. Nyakati za kufanikiwa na kufurahi. Ijapokuwa maisha yanaweza kutupitisha katika nyakati ngumu, nyakati ambazo tunahisi ni kama mambo hayaendi kwenye maisha, lakini pia Mungu anatuahidi ya kwamba kuna nyakati za kufanikiwa na nyakati za kufurahi katika maisha. Bwana asifiwe. Rudia tena, mwambie mwenzako, haitakuwa hivyo siku zote. Kuna nyakati za furaha zinakuja mbele yako. Okay. Sasa tukaanza kuangalia makosa ambayo Wakristo wengi hufanya katika nyakati za mafanikio na furaha. Makosa ambayo Wakristo wengi hufanya katika nyakati za kufanikiwa kwenye maisha yao. Tukaangalia ibada iliyopita ya kwamba kosa la kwanza ambalo Wakristo wengi huwa mnafanya katika nyakati za mafanikio ni kujivunia nguvu zetu na kushindwa kuonesha nafasi ya msaada wa Mungu kwenye maisha yetu. Kujivunia nguvu zetu na kushindwa kuonesha nafasi ya msaada wa Mungu kwenye maisha yetu. Wakristo wengi mnapofanikiwa, mnapowaeleza watu wengine juu ya yale mmeweza kufanya kwenye maisha, hatuoni historia. Katika historia yako huwa hatuoni nafasi ya Yesu na msaada wake. Tunajaribu kuwaaminisha watu na kuwaonesha ya kwamba ni nguvu zetu, ni bidii zetu, ni akili tulizo nazo zimetufanya tuwe vile tulivyo leo, jambo ambalo ni uongo. Mwambie mwenzako uongo. Rudia tena, mwambie uongo. We bila Mungu we ungefika ulikofika we? Bila maombi yale alikuwaga na kuombeaga mama yako na wazazi wako, ungefika ulikofika wewe? Bila Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako na tabia zako ulizonazo hivyo, si ungekuwa mtu wa ovyo wewe? Lakini mbona unapoonekana maisha yako yanasogea, elimu yako inaendelea, biashara zako zinakuwa, maisha yako yanaendelea kukaa salama, unapowaeleza watu wengine, waoneshe ya kwamba Asingelikuwa Yesu nisingelifika nilipofika leo. Na niliwaambia nikawaambia hivi, katika kila jambo ambalo Mungu anatufanikisha kwenye maisha yetu, Mungu anatarajia apokee utukufu na heshima kwenye yale tuliyofanikiwa kwenye maisha yetu. Hakuna sababu ya kuficha utukufu wa Mungu katika yale ambayo ameyafanya, kwa sababu sio nguvu zetu, ni kwa sababu ametusaidia Mungu wa mbinguni. Ndio maana sehemu nyingine Daudi anasema, hao wanataja magari na farasi, sisi tutalitaja jina la Bwana. Lakini leo kanisa, katika mafanikio ya maisha yako unajivunia farasi na magari, unaonesha kama watu wasiomjua Mungu ya kwamba ni akili zimenisaidia, ya kwamba ni bidii imenisaidia. Ngoja nikwambie, kuna watu wana bidii kwenye maisha kuliko ya kwako, lakini hawajatoboa. Mwambie mwenzako ni wengi sana. Kuna watu wana akili kuliko wewe kwenye maisha, lakini hawajatoboa. Sio akili zimekusaidia, kuna neema ya Mungu inayoyasaidia maisha yako na inakupa kuendelea. Na ndiyo maana unapofanikiwa usidharau watu. Mwambie mwenzako acha dharau. Mwambie tena acha dharau. Unajua kuna watu mnafikiri mko vile mlivyo kwa sababu mna akili na bidii. Mwambie mwenzako tena uongo. Lakini tukaona kosa jingine la pili ambalo Wakristo wengi mnalifanya katika nyakati za kufanikiwa na nyakati za kufurahi ni kuto kumfikiria Mungu katika mafanikio tuliyo nayo. Kutomfikiria Mungu katika mafanikio tuliyo nayo. Na tukamuona yule ndugu katika maandiko ambaye alijikusanyia mali nyingi, na alipojikusanyia mali nyingi akasema, nitakula, nitafurahi, nafsi yangu nitaishibisha mambo mengi mema. Utaona kwenye Luka 12 mstari wa 16 mpaka wa 21. Luka 12:16 mpaka 21, utaona yule ndugu akasema, nitakula, nitafurahi, nitaweka akiba, nitafurahia mafanikio niliyo nayo. Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku wa leo wanaitaka roho yako. Mungu hakuwa na shida na mafanikio yake. Swala ni katika yale aliyofanikiwa kuwa nayo alijifikiria yeye na kuto kumwaza Mungu. Naomba nikwambie, Mungu anapotufanikisha kwenye eneo lolote la maisha, Mungu anatukusudia apate manufaa kwenye ufalme wake kwa baraka mbalimbali alizoziachilia kwenye maisha yetu. Tumekuwa ni Wakristo ambao tunajifikiria wenyewe sana. Hatufanyi kwa ajili ya Mungu. Kila tunayopata, nisikilize, kula yote ambayo Mungu amekujalia kuwa nayo kwa manufaa yako ni kuyadhuru maisha yako. Mwambie mwenzako ni kuyadhuru maisha yako. Na ngoja nikwambie, uzuri wa Mungu huwa hatutaki vingi, anapenda tu kuona kwa sehemu tumefanya katika mengi aliyotupatia, kwa sehemu. Kwa hiyo moja ya kosa jingine ambalo huwa tunalifanya, hatumfikirii Mungu zaidi, tunajifikiria wenyewe katika yale tuliyo nayo. Na ndicho kitu ambacho Daudi alikuwa tofauti na watu wengi. Alipokuwa mfalme,
Alipokuwa na nafasi, Biblia inasema akasema, nimejikusanyia mali hizi zote kwa ajili ya kumjengea Mungu nini? Hekalu. Alimwaza Mungu katika nafasi yake ya ufalme, katika mali alizokuwa nazo, alimwaza Mungu. Wakristo wengi hamumtafakari Mungu katika yale aliyowajalia kuwa nayo. Yaani huwa hauwazi ya kwamba Mungu anawezaje kunufaika na mafanikio yangu kwenye biashara? Mungu anawezaje kunufaika na mafanikio yangu kwenye kazi? Mungu anawezaje kunufaika na mafanikio kwenye elimu yangu? Anawezaje angalau kwa sehemu anufaike katika masuala ya ufalme kwenye nyumba ya Mungu? Hata sadaka mnazotoa, sehemu kubwa ni zile ambazo unawazaga sadaka wakati ndio unavaa unakuja kanisani. Uongo, mwambie mwenzako uongo. Wakati wenzako tunaweka bajeti ya sadaka kwamba mwezi huu nitamtolea Mungu kiasi hichi, ndio katika sadaka zangu nitazigawa kutokea humo. Wewe unakurupukaga asubuhi, mwambie mwenzako uongo. Ila kodi ya mwenye nyumba hiyo unaiwekeaga bajeti. Ada za watoto hizo unaweka bajeti. Lakini mwezi unaanza Siku tunawaza kuja kumsurprise Mungu kwa sadaka zako. Unajua unaweza ukamsurprise Mungu mpaka Mungu akashangaa kwamba huyu naye ametoa, yaani mpaka shetani mwenyewe anaogopa siku hiyo. Ni yeye kweli. Mwambie mwenzako mshtue shetani kidogo ili ajue kwamba hajakujua vizuri. Bwana asifiwe. Tuliishia hapo, si ndio? Au tuliendelea zaidi? Tuliishia hapo eh? Okay. Nataka tukaangalie kosa jingine la tatu
ambalo Wakristo wengi huwa tunalifanya katika wakati wa kufanikiwa na wakati wa kufurahi. Kosa jingine la tatu ambalo mara nyingi huwa tunalifanya tunapokuwa katika nyakati za kufanikiwa kwenye maisha. Kosa la tatu ni hili: ni kufurahia na kushangilia mafanikio na kupoteza umakini katika mambo yaliyotusaidia kufanikiwa. Kufurahia na kushangilia mafanikio na kupoteza umakini katika mambo yaliyotusaidia kufanikiwa katika maisha. Naomba nikwambie jambo hili litakalo kusaidia. Wakristo wengi Mungu anapowafanikisha, Mungu anapowapa fedha, Mungu anapowapa elimu, Mungu anapowapa nafasi, mkishazipata na kuanza kufanikiwa kwenye maisha, huwa mnaishia kufurahia mafanikio na mnasahau kuwekeza katika mambo ambayo Mungu aliyatumia kukufikisha ulipoweza kufika. Kunaitwa kuridhika. Mwambie mwenzako kuridhika. Nisikilize vizuri. Moja ya mstari unaochora kiwango cha tofauti ya mafanikio na hatua za watu katika kufanikiwa kwenye maisha ni kuridhika. Kila wakati unapoanza kuridhika katika maisha na kuanza kuona kiwango ulichofika kinatosha, hapo ndipo ambapo unaanza kushuka chini na kushindwa kuendelea mbele kabisa. Kila mafanikio kwenye eneo lolote kwenye maisha ni matokeo ya mkusanyiko wa mambo kadhaa ambayo uliyafanya kwa bidii na kwa juhudi, na ndiyo ambayo Mungu aliyatumia kukufikisha ulipoweza kufika. Usipojifanyia tathmini na kujua ni vitu gani ambavyo nilivifanyia kazi kwa bidii na vikanitofautisha na watu wengine kwenye maisha, hata vikanipa hatua ya kufika nilipoweza kufika, uwe na uhakika ya kwamba maisha yako hayawezi yakapokea maendeleo na matokeo mapya zaidi ya hayo uliyokuwa nayo. Ni sawasawa na upendo ama mahusiano. Mara nyingi wanawaambia watu wengi wanakuwa na bidii sana katika mahusiano wanapokuwa kwenye wakati wa uchumba, lakini wanapoingia kwenye maisha ya ndoa na kukaa pamoja wanaingiza mazoea. Mwambie mwenzako mazoea. Wanaacha vitu ambavyo vilikuwa vinawafanya wajione ni wamoja na vikawafanya kuingia kwenye maisha ya ndoa. Anaanza kuishi na mtu kwa mazoea, na hapo ndipo shida inapotokea. Vitu vilivyofanya nikupende unavipotezea, unafikiri nitaendelea? Mwambie mwenzako ni ngumu. Mwambie nitajikaza tu. Yaani maisha ni mkusanyiko, au mafanikio kwenye jambo lolote kwa Mkristo ni mkusanyiko wa vitu mbalimbali ambavyo Mungu anavitumia ili kukufikisha unapotaka kufika. Sasa unapofika kwenye kilele cha mafanikio yako, iwe ni kwenye fedha, iwe ni kwenye elimu, iwe ni kwenye biashara, kazi, chochote, moja ya adui mkubwa wa maendeleo yako ni kuridhika. Nisikilize. Watu wengi wanatafsiri vibaya andiko alilosema Paulo ya kwamba tukiwa na chakula na mavazi tutaridhika na vitu hivyo. Paulo aliposema hakuwa na maana ile unayoifikiria wewe. Paulo alikuwa anamaanisha ya kwamba Ikiwa Mungu atatujalia kuwa na vichache tulivyo navyo, tutatosheka na hivi na visitumike kama sababu ya kututoa nje ya kusudi la Mungu kwenye maisha yetu. Mwambie mwenzako, hakuwa na maana hiyo unayoifikiria wewe. Tunaelewana vizuri eh? Tunaenda pamoja eh? Bwana asifiwe. Angalia Mhubiri 7:14. Ninachotaka nikuoneshe, sio jambo baya kufurahia mafanikio ambayo Mungu anakujalia kwenye maisha yako. Sio jambo baya kushangilia hatua ambazo Mungu anakupa kwenye maisha yako. Lakini ni jambo la kuwa makini kutokuridhika na hali uliyo nayo na ukapuuza mambo au fakta ambazo Mungu alizitumia kukufikisha ulipoweza kufika. Maandiko yanasema nini kwenye Mhubiri 7:14? Anasema hivi: siku ya kufanikiwa ufurahi na siku ya mabaya ufikiri. Mungu ameifanya hiyo moja kwenda sambamba na hiyo ya pili, ili mwanadamu asipate kulijua neno lolote litakalofuata baada yake. Kwa hiyo Mungu anasema siku ya kufanikiwa ufurahi, lakini mafanikio yako yasikusahaulishe. Kuna watu mmefika mlipofika kwa sababu mlilipa gharama ya maombi sana, ndipo Mungu akawafungulia milango. Lakini mnapofanikiwa hatuwaoni tena mkiomba, hatuwaoni tena mkitafuta Mungu. Unasahau ya kwamba ni maombi uliyoomba yalikubeba na kukufikisha ulipoweza kufika. Ukisahau hilo, ni rahisi sana kushushwa chini. Mwambie mwenzako, ni rahisi sana kushushwa chini. Usije ukaridhika na hali unayoiona. Umeanza kupata pesa kidogo tu, hata kazini hutaki kwenda kufanya kazi. Mwambie mwenzako, una akili wewe. Angalia maandiko kwenye Wafalme wa Kwanza 20 mstari wa 20 mpaka wa 22. Wafalme wa Kwanza 20 mstari wa 20 mpaka mstari ule wa 22. Biblia inasema hivi. Wafalme wa Kwanza 20, 20 mpaka 22. Inasema, wakapiga kila mmoja mtu wake, Washami wakakimbia. Na Israeli wakawafuatia. Ben-Hadadi mfalme wa Shamu akaokoka amepanda farasi pamoja na wapanda farasi. Mfalme wa Israeli akatoka akawapiga farasi na magari, akawapiga Washami pigo kubwa. Mfalme wa Israeli huyu ameenda kufanya vita na Washami, akawapiga Washami kwa pigo kubwa. Unaona hilo jambo eh? Mwambie mwenzako akapata ushindi. Okay, mstari wa 21. Mfalme wa Israeli akatoka akawapiga farasi na magari, akawapiga Washami pigo kubwa. 22. Naye yule nabii akamjia mfalme wa Israeli akamwambia, enenda kusanya nguvu zako, ujue na kuangalia ufanyavyo, kwa maana mwakani mfalme wa Shamu atakuja juu yako. Amepata ushindi, amefanikiwa. Mungu akajua atarudi, atatulia, atadhani ya kwamba vita vyake na adui vimeisha. Akatumiwa unabii, akaambiwa nenda kajipange, adui yako atakuja tena kufanya vita mwakani. Hichi ndicho kitu kinachotokea. Wakristo wengi tuna bidii tunapotaka kufika kwenye hatua fulani, lakini tukishafika hapo tunasahau na tunapuuza yale ambayo Mungu aliyatumia kutusaidia kufika tulipoweza kufika. Shida hii ndiyo inayowatesa na kuwasumbua watu wengi. Na hii ndiyo sababu ni muhimu sana kila ambacho Mungu amekusaidia kuwa nacho kwenye maisha, hakikisha haupotezi kujua namna au vitu ambavyo Mungu alivitumia kukusaidia kufika ulipoweza kufika. Usipojua hilo, maisha yako yatakuwa na historia ya kushinda na kushindwa kwenye maeneo mengi. Kuna watu wakati mwingine unaona wakiomba, maisha yanapanda, vitu vinaenda, milango inafunguka, mambo yanaenda kwa wepesi. Wakishaona mambo yamefanyika, wanaacha kuomba, wanarudi sifuri. Kwa hiyo usipojua, ukaishia kufurahia tu yale mafanikio unayoyaona, Upo kwenye hatari ya kuwa katika historia ya kuwa na chati ya kupanda na kushuka kwenye mafanikio na furaha ya maisha yako. Akaambiwa usiridhike, nenda kajipange. Kwa lugha rahisi, nenda kafanye tena yale ambayo ulikuwa unafanya ulipokuwa unajiandaa kumkabili huyu mtu na ukashinda. Nisikilize, mafanikio katika maisha ya Mkristo kwenye jambo lolote lile yanahitaji mambo makubwa mawili ambayo ni muhimu sana: commitment na consistency. Commitment na consistency. Yaani lifanye jambo kwa moyo na endelea kulifanya kwa ubora zaidi jambo lile lile mpaka uone matokeo yanatokea na yanaendelea. Kumbuka nimekuambia, usipokuwa mtu wa kumaanisha kufanya yale ambayo Mungu alikusaidia kukufikisha ulipofika, utakuwa kwenye hatari kubwa sana ya kufurahia ulichofanikiwa, lakini utakuwa kwenye hatari ya kupoteza siku sio nyingi. Tunaenda pamoja, eh? Na unajua nikwambie kitu, shetani hajawahi kufurahia mafanikio yako. Mwambie mwenzako, shetani hajawahi kufurahia mafanikio yako. Sasa wakati wewe unafurahia kwamba ninamaliza chuo, nimepata certificate yangu, nimepata diploma yangu, nimepata degree yangu na masters yangu, wakati unafurahia kuipata elimu, mwenzako anasema alikuwa anaomba kwa habari ya kufanikiwa kwenye masomo, amefaulu, mimi nitampiga pini kwenye eneo la kazi. Unapata elimu yako na unaenda kukaa nayo mtaani mpaka cheti kinakaribia kutaka kubadilika rangi. Mwambie mwenzako tena, shetani hajawahi kufurahia mafanikio yetu. Ulikuwa unamuomba Mungu upate mchumba, amepatikana, unaacha kuomba ukifikiri ni rahisi tu atanioa, ananipenda atanioa. My friend, mwambie mwenzako, my friend, sio rahisi hivyo. Sio rahisi hivyo. Mwambie tena, sio rahisi hivyo. Lazima bidii ile ile uliyokuwa nayo iliyofungua milango Mungu akakusaidia ifike hapo. Kuna Wakristo ambao mlipokuwa mmemwamini Yesu, mlikuwa na bidii kubwa kwenye kuomba, mlikuwa na bidii kubwa kwenye kusoma neno. Mungu akaanza kujifunua kwenye maisha yako, akakujenga na kukutengeneza kuwa mtu fulani, na wakati mwingine akakuingiza kwenye utumishi fulani. Lakini ukishaingia kwenye utumishi, yale maombi na ule muda na Mungu unapotezea. Na hichi ndicho kitu ambacho kinawagharimu hata watumishi wengi sana. Watumishi wengi wanapoanza huduma wanaweza wakawa na bidii ya kutafuta Mungu, wanaweza wakawa na bidii ya kusoma neno na kumuomba Mungu, kwa sababu wanaposimama mbele za watu tunatamani kuona nguvu ya Mungu ikiwahudumia watu. Lakini mara baada ya kufanikiwa, kanisa limeanza kuwa na watu na huduma imekuwa, mtu yule yule aliyekuwa anatumia muda mwingi kuomba, sasa hivi hawezi tena akakaa mbele za Mungu kutafuta Mungu. Asijue kwa kufanya hivyo anachora ramani ya kushuka kwake chini kutokea juu. Kusaidia na uvifanye kwa kiwango cha juu zaidi ili kuona matokeo makubwa zaidi. Na nasisitiza sana kwenye eneo la maombi kwa sababu usipoweza kuomba ukiwa kijana, hautaweza kuomba ukiwa mtu mzima sana. Mwambie mwenzako, usipoweza kuomba ukiwa kijana, hautaweza kuomba ukiwa mtu mzima sana. Sifa mojawapo ya vijana ni nguvu. Sifa mojawapo ya vijana ni uwezo. Usipoweza kufanya kazi kwa bidii ukiwa kijana, hauwezi ukafanya kazi kwa bidii kama ambavyo ukiwa mtu mzima na ungetumia nguvu hizo ukiwa kijana. Ndio maana mara nyingi hapa mimi huwa nawaambia, usipo utaabisha mwili ujanani, utaitesa akili uzeeni. Mmenisikia nilichosema? Usipo utaabisha mwili ujanani, utaitesa akili
Uzeeni. Ni wakati wa ujana ndiko ambako Mungu anatutazamia tufanye mambo zaidi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunaelewana pamoja hapo eh? Okay, utaona kwenye Kutoka 17 mstari wa 10 mpaka wa 13. Kutoka 17:10 mpaka 13. Utaona hapo namna ambavyo Yoshua alikwenda kwenye vita na ushindi wake ulitegemea Musa, Haruni na Huri. Lakini walipokuwa wanaomba ushindi ulipatikana, walipoacha kuomba wakawa wanashindwa. Kwa hiyo ushindi wa Yoshua ukawa unapanda na kushuka. Musa baadaye akagundua, akaona hapa inabidi niwe na consistency na commitment kwenye hili jambo. Akaamua kumtegemeza, akaamua kuomba. Na alipoamua kuomba tu ushindi kamili ukapatikana. Kwa nini? Kuna vitu ambavyo Mungu anavitumia kuachilia ushindi. Usipovifanya kwa bidii na katika namna bora na katika namna ile ile, lakini kwa kiwango cha ubora, kuna kiwango cha mafanikio hautakaa kukiona kwenye maisha yako. Mwambie mwenzako usifanye kosa hilo. Mwambie tena usifanye kosa hilo. Tunaelewana vizuri eh? Na ngoja nikwambie jambo litakalo kusaidia. Kila mtu kwenye maisha anaweza kufanikiwa endapo atakuwa tayari kulipa gharama ya mafanikio. Andika jambo hilo, litakusaidia. Kila mtu kwenye maisha anaweza kufanikiwa ikiwa atakuwa tayari kulipa gharama ya mafanikio. Asikudanganye mtu. Unataka kufanikiwa kwenye ndoa yako, kuna gharama lazima uilipe. Unataka kufanikiwa kwenye elimu yako, kuna gharama lazima ulipe. Unataka kufanikiwa kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye huduma, kuna gharama lazima uilipe. Lazima uilipe. Watu wengi wanapenda kufanikiwa, lakini ni watu wachache walio tayari kulipa gharama ya kuwafikisha pale wanapotaka kufika. Nisikilize vizuri. Dunia ya mafanikio ina nafasi kubwa sana ya kuwatosha watu wote katika ulimwengu tunaoishi. Dunia ya mafanikio ina nafasi kubwa sana ya kuwatosha watu wote katika ulimwengu tunaoishi. Lakini nafasi hiyo wengi wameshindwa kuingia. Kwa nini? Hawako tayari kulipa gharama. Mwambie mwenzako lipa gharama. Kwa hiyo kuna vipengele muhimu ambavyo wakati mwingine Mungu huwa anavitumia kuyafanikisha maisha ya mtu. Kipengele kimojawapo ikiwa ni eneo la maombi. Maombi ni kipengele muhimu, hautakiwi kukipotezea hicho unapofurahia mafanikio yako. Maombi. Utaona kwenye Wakolosai 1 mstari wa 3 mpaka wa 4. Kipengele kimojawapo maombi. Wakolosai 1 mstari wa 3 mpaka wa 4. Kipengele kingine ni bidii. Bidii. Utaona Waebrania 6 mstari wa 10 mpaka wa 12, bidii. Waebrania 6:10 mpaka 12. Wakati mwingine ulipokuwa unafanya vitu kwa bidii ndipo ukaona matokeo Mungu akikusaidia. Usiipotezee ile bidii. Ulipokuwa unaomba na unaona vitu vinatokea, pamoja na kwamba vimetokea, usiache kuomba. Bwana asifiwe. Kipengele kingine cha tatu ambacho mara nyingi Mungu huwa anakitumia kufanikisha maisha ya watu ni uaminifu. Uaminifu. Umefanikiwa kwa sababu yamkini umekuwa mwaminifu. Usipotezee kipengele cha uaminifu. Katika hali zote endelea kuwa mwaminifu. Utaona kwenye Mwanzo 39 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 10 kwa habari ya uaminifu, ambapo Yusufu alibaki kuwa mwaminifu na uaminifu ule uliendelea kumpa hatua, akaendelea kusogea hatua moja kwenda hatua nyingine. Tunaelewana vizuri eh? Lakini kipengele kingine ambacho ni cha muhimu sana Mungu huwa anakitumia anapotaka kuwafikisha watu kwenye hatua za mafanikio yao, ambacho wanapofanikiwa hutakiwi kudharau, ni maandalizi. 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 Watu wengi wanashindwa kufanikiwa kwenye mambo mengi kwenye maisha kwa sababu hawajajiandaa na hawajaandaliwa vya kutosha kufanikiwa. Nisikilize. Dunia ya mafanikio haina nafasi ya watu ambao hawajajiandaa kuingia. Dunia ya mafanikio
Haina nafasi ya watu ambao hawajajiandaa kuiingia. Ikiwa unataka kufika eneo fulani kwenye maisha, iwe ni kwenye huduma, iwe ni kwenye hali yako ya kiroho, iwe ni kwenye utumishi, iwe ni kwenye biashara, ama kitu chochote, ni vizuri kujiandaa na kujiweka tayari kabla ile fursa unayoitazamia haijafika. Daudi mnayemuona aliyemwangusha Goliati haikuwa bahati. Daudi aliandaliwa porini, na ndiyo maana uzoefu wake porini alivyowashinda simba na dubu, aliona kabisa uzoefu huu na Mungu yule aliyekuwa pamoja na mimi anaweza kutumia uzoefu ule na nguvu zile kumwangusha chini huyu jamaa. Tutakudanganya tu hapa, tutakwambia Bwana atakusaidia kama alivyomsaidia Daudi akampiga Goliati. Tangu uanze kuambiwa umeangusha nini kwenye maisha yako, hujajiandaa. Mwambie mwenzako hujajiandaa. Watu mnapenda injili nyepesi, mnapenda kuwa na maswali mepesi, majibu mepesi kwa maswali magumu. Ni lazima kujiandaa. Chochote unachotaka kuwa kwenye maisha haya, kanuni ya neno la Mungu inakutaka kujiandaa, na kadiri unavyojiandaa ndivyo unavyojiweka kwenye nafasi ya kushinda. Wewe endelea kuamini tu, kwa imani itakuwa, kwa imani itatokea. Angalia Mithali 16:1. Kwa hiyo ikiwa katika jambo lolote ulikuwa ukijiandaa na kujiweka sawa, hakikisha maandalizi na umakini huo haupotei kwenye maisha yako. Mithali 16:1 anasema nini? Anasema hivi: maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Kwa hiyo maandalio ni ya kwetu, ila ushindi anatoaga Mungu. Na Mungu huwa afanyagi kazi na watu ambao hawajajiandaa. Na ndiyo maana hata alipotaka kumtumia Samueli, alilazimika kumleta akae chini ya nani? Ya Eli, afundishwe kanuni na taratibu za kikuhani, namna gani Mungu akisema anasikia. Akafundishwa, ndipo baadaye Samueli anaonekana kuwa ni mtumishi anayefaa mbele za taifa zima. Ililazimika Elisha akae chini ya Eliya ili Mungu kumwandaa na kumtengeneza na baadaye kufanya miujiza mikubwa zaidi ya bwana wake Eliya aliyoweza kuifanya. Yale ambayo Mungu ameyatumia kukufikisha ulipoweza kufika, usije ukayasahau na kuyaacha ukawa unafurahia mafanikio. Ukifanya hivyo, uwe na uhakika tunazihesabu siku zako si nyingi, utashuka chini. Tunaenda pamoja eh? Kosa jingine ambalo Wakristo wengi huwa wanalifanya katika nyakati za mafanikio na nyakati za furaha ni kuwaonea, kuwatesa na kuwadharau wanyonge na kushindwa kuwa baraka kwenye maisha ya wengine. Kuwaonea, kuwatesa na kuwadharau wanyonge na kushindwa kuwa baraka kwenye maisha ya wengine. Ni kosa jingine ambalo Wakristo wengi huwa mnalifanya mnapofanikiwa kwenye maisha, mnapoona kila kitu kinaenda sawa. Naomba nikwambie jambo hili litakalo kusaidia. Baada ya maisha haya tunayoishi duniani, katika yale ambayo Mungu ametujalia kuwa nayo, dunia itatukumbuka kwa mambo makubwa matatu tu. Baada ya kuondoka duniani, katika yale ambayo Mungu alitujalia kuwa nayo kwenye maisha, dunia itatukumbuka kwa mambo makubwa matatu tu. Naomba jambo hilo likukae moyoni mwako. Jambo la kwanza ni namna tulivyoyaongezea maisha ya wengine furaha na thamani. Namna tulivyoyaongezea maisha ya wengine furaha na thamani. Na jambo la pili ni namna tulivyoyaongezea maisha ya wengine uchungu na maumivu. Namna tulivyoyaongezea maisha ya wengine uchungu na maumivu. Na jambo la tatu, namna ambavyo hakuna cha maana tulichoweza kufanya katika maisha ya wale ambao Mungu alitukutanisha nao. Baada ya maisha haya, katika yote ambayo Mungu anatubarikia kuwa nayo, iwe ni fedha, iwe ni mali, iwe ni nafasi, iwe ni taaluma, iwe ni chochote, dunia itatukumbuka kwa mambo makubwa matatu tu: namna tulivyotumia tulio nayo kuongeza thamani na furaha kwenye maisha ya watu. Jambo la pili, namna tulivyosababisha uchungu na huzuni kwenye maisha ya watu wengine. Na eneo la tatu ni namna ambavyo hakuna cha maana tulichoweza kufanya kwenye maisha ya wengine kwa yale ambayo Mungu alitusaidia kuwa nayo. Nisikilize vizuri. Mungu anapotufanikisha, Mungu anapotupa kufanikiwa katika maisha, haifai kutumia mafanikio yetu na nafasi zetu kuwaonea, kuwatesa na kuwadharau wengine na kushindwa kuwa baraka kwa wengine. Nisikilize vizuri. Tunabarikiwa ili tuwe baraka kwa wengine. Narudia tena. Tunabarikiwa ili tuwe baraka kwa wengine. Mafanikio ambayo yanakufurahisha na kuyahudumia maisha yako na kukutosha wewe tu na yasiweze kugusa maisha ya wengine, mafanikio hayo hayana maana. Hayana maana. Tunabarikiwa ili tuwe baraka kwa wengine. Angalia Mwanzo 12:2. Mwanzo 12:2 inasema, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nawe uwe baraka. Angalia Matendo 10 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Anasema Matendo 10:1 mpaka 4, palikuwa na mtu Kaisaria jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtaua mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote. Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumuomba Mungu daima. Akaona katika maono waziwazi saa 9 ya mchana malaika wa Mungu akimjia na kumwambia, Kornelio. Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Kornelio katika baraka zake, katika yale ambayo Mungu alimjalia kuwa nayo, alihakikisha anakuwa baraka kwenye maisha ya watu wengine. Swali langu ni hili: ni kwa kiwango gani umekuwa baraka kwenye maisha ya watu wengine? Ikiwa katika vichache ambavyo Mungu amekujalia kuwa navyo huwezi kuwa baraka kwenye maisha ya wengine, Mungu akikupa vingi wewe utakuwa baraka kweli? Hebu mwangalie mwenzako usoni afu muulize, utakuwa baraka kweli? Tunaenda pamoja. Angalia Waefeso 4:28. Anasema Waefeso 4:28, mwibaji asiibe tena, bali afadhali afanye juhudi akitenda kazi iliyo nzuri kwa mikono yake mwenyewe, apate kuwa na kitu cha kumgawia mhitaji. Mungu anataka tunapofanya kazi tuwe baraka, tuwe na uwezo wa kuyagusa maisha ya watu wengine. Kumbuka nazungumzia kosa ambalo wengi tunalifanya ni kushindwa kuwa baraka, na tutakuja kuangalia kuwatesa, kuwadharau na kuwaonea wengine kwa yale ambayo Mungu ametusaidia. Nachoangalia hapa kwanza ni Mungu amekusudia tuwe baraka kwa wengine. Mwambie mwenzako kuwa baraka kwa wengine. Okay. Angalia Danieli 2:48 mpaka 49. Danieli 2:48 mpaka 49 anasema, basi mfalme akamtukuza Danieli, akampa zawadi kubwa nyingi sana, akamfanya kuwa mkubwa juu ya uliwali wote wa Babeli na kuwa liwali mkuu juu ya wote wenye hekima wa Babeli. Tena Danieli akamuomba mfalme, naye akawaweka Shadrach na Meshak na Abednego wawe juu ya mambo yote ya uliwali wa Babeli, lakini huyo Danieli alikuwa akiketi katika lango la mfalme. Danieli alipopewa nafasi, mafanikio yake hakunyamaza kimya. Alihakikisha ndugu zake wanapata nafasi kwenye ufalme. Sehemu kubwa ya watu wanaotusaidia kwenye maisha yetu ni watu ambao hatujawahi kudhani wala kufikiri, na wale ambao wanayo nafasi ya kutusaidia kwenye maisha yetu ndio wanaohusika kutaka kuua ndoto na hatua zetu. Uongo? We hauna ndugu zako wengi wanaoweza kukusaidia kwenye taabu unayoipitia wewe? Wapo wengi tu, lakini sehemu kubwa ya watu wanaokusaidia ni watu ambao hujawahi kuwawaza kabisa wala kuwafikiria kwenye maisha yako. Tuna watu wenye kuua ndoto na hatua zetu kwenye maisha kuliko watu walio tayari kutuwezesha tuweze kufika tunakotaka kufika. Kwa nini watu wanapofanikiwa huwa wanajisahau? Nisikilize, kila wakati Mungu anapokufanikisha, tamani kumshika mtu mmoja mkono na kumsogeza hatua, kumpeleka eneo fulani ambalo hakuwahi kuwaza kama ataweza kufika kwenye maisha yake. Tafuta mtu wa kumshika mkono katika mafanikio yako, usogee mahali. Hauwezi kumsaidia kila mtu, lakini usikose mtu wa kumshika mkono. Mwambie mwenzako, hauwezi kumsaidia kila mtu, lakini hakikisha haukosi mtu wa kumshika mkono. Tunaelewana kanisa? Naongea na watu ambao mmefanikiwa na ambao mtafanikiwa sana. Hizi ni kanuni za msingi, zifanyie kazi. Mwambie mwenzako zifanyie kazi. Tunaelewana vizuri eh? Tunaenda pamoja eh? Okay. Utaona pia kwenye Mithali 31 mstari wa 10 mpaka wa 20. Hatutasoma hapo, nitaelezea tu. Anaelezewa habari ya mke mwema, Mithali 31 10 mpaka 20. Biblia inaeleza hapo habari ya mke mwema, huamka asubuhi na mapema, hufanya shughuli zake, ni kama merikebu ya mbali iendayo kwenda kuchukua mizigo. Anaelezwa kwa mapato yake huona shamba akalinunua. Alafu baada ya bidii hiyo yote, nikaja nikapenda mstari wa 20. Anasema hivi, huwakunjulia maskini mikono yake, naam huwanyoshea wahitaji mikono yake. Huyu mama ambaye anatajwa kama mwanamke mwema kwa Mithali 31 anafanya kazi kwa bidii, anajishughulisha kwenye mambo mengi, lakini katika hayo yote ameijua siri ya mafanikio. Hafanyi makosa kwenye yale anayofanikiwa, anahakikisha kuna watu anayagusa maisha yao. Mimi na mke wangu mama yenu tulidhamiria na tuliamua. Tulisema katika siku zote ambazo Mungu atatupa kuishi, tutahakikisha hatukosi watu ambao tutayagusa maisha yao kwa kile kidogo au kingi ambacho Mungu ametujalia, na tunaendelea kufanya hivyo, na mpaka siku nairudia ardhi nitafanya hivyo kwa uaminifu mkubwa. Siwezi nikagusa maisha ya kila mtu, lakini nilisema nitahakikisha sikosi mtu wa kumshika mkono na kwenda naye mbele katika maisha. Usifanye kosa la kubarikiwa na kushindwa kuwa baraka kwenye maisha ya wengine. Tunaenda pamoja eh? Tunaenda pamoja eh? Lakini kipengele cha pili nimezungumza hapo kwamba usifanye kosa la kuwaonea, kuwatesa na kuwanyima haki zao. Angalia Mithali 22 mstari wa 16 na mstari wa 22 mpaka 23. Mithali 22:16 alafu 22 mpaka 23. Na baada ya mafundisho haya nikiwa namalizia, nitakuombea ili Mungu akufanikishe zaidi, na utakapofanikiwa ukawe baraka katika maisha ya wengine. Amina. Amina. Mithali 22:16 alafu mstari wa 22 na wa 23 anasema, yeye awaoneaye maskini ili kuongeza mapato, naye ampaye tajiri hupata hasara. Usimnyang'anye maskini kwa kuwa ni maskini, wala usimdhulumu mtu mnyonge langoni, kwa sababu Bwana atawatetea, naye atawateka uhai wao waliowateka. Neno la Mungu linasema usiwaonee. Nisikilize, wanaowaoneaga maskini ni wenye uwezo. Tunaelewana vizuri eh? Wanaowaonea maskini ni wenye nafasi. Wanaowaonea wanyonge ni wenye mali na mafanikio. Mungu anapokufanikisha, Mungu anapokupa fedha,
Mungu anapokupa nafasi mbalimbali, usitumie nafasi hizo kuwaonea wengine. Naongea na baadhi wengine ni wasomi humu, mtakuja kupewa nafasi kubwa kwenye nchi hii. Mungu atakapokupa nafasi kwenye ofisi yako, usiitumie kuwashusha wengine chini. Tumia nafasi hiyo kuwainua ili wafike. Hayo ndiyo maisha. Mwambie mwenzako, hayo ndiyo maisha. Tunaelewana vizuri eh? Tunaenda pamoja. Natamani sana ulione jambo hilo ili uweze kuelewa. Angalia Samueli wa pili 11, kwa wakati wako utaona mstari wa kwanza mpaka wa 27. Samueli wa pili 11:1 mpaka 27. Utamuona hapo mfalme Daudi wakati watu wa kwenda vitani, yeye alikuwa hajaenda siku hiyo, wakati akiwa yupo juu gorofani akiwa amekaa kule, Biblia inasema akamuona mke wa Uria Mhiti akiwa anaoga. Jamani, angalieni namna mnavyojenga nyumba zenu mnapokuwa mmejenga karibu na matajiri. Sawa, mwambie mwenzako angalia sana. Uria Mhiti alikuwa bwana hajafunika bwana toilet yake bwana. Daudi akiwa gorofani, macho hayana pazia. Mwambie mwenzako macho hayana pazia. Biblia inasema akamuona, akamtamani. Daudi akabidi afuatilie. Akaanza kuchunguza kama kawaida ya wanaume wote, si unajuaga eh? Wanaume si mnajua eh? Wanajikausha hapa kana kwamba hizo michongo huaga hawafanyi, tunawajua. Akaanza kufuatilia huyu mtu ni wa nani, anaishi wapi. Alipokuja kufuatilia akaja akagundua ya kwamba ni mke wa Uria Mhiti ambaye alikuwa ni mwanajeshi. Daudi akatumia nafasi yake, akawaagiza watu waweke mpango wa namna ya kwenda kumtanguliza Uria Mhiti vitani mbele ili apigwe auawe. Daudi akafanikisha hilo jambo kwa sababu alichokifanya wakati alipomwona yule dada akamchukua, akamwita ikulu, akalala naye, akapata ujauzito. Ili kupoteza ushahidi akaona hapa hakuna namna, utakuwa ugomvi mkubwa huu na Uria, ngoja nitumie nafasi yangu kutengeneza mazingira ya kutaka kumuua Uria Mhiti ili ishu iishe. Kweli alifanikiwa, akatoa maagizo, Uria Mhiti akauawa. Ndipo Mungu anamwambia Nabii Nathani, anakwenda kumwambia ya kwamba ulichokifanya sio sawa. Dunia imejaa watu wengi wenye namna hii, wanatumia nafasi kuua ndoto za watu wengine, wanatumia fedha kuwadhalilisha na kuwatesa wengine, wanatumia nafasi kuwashusha wengine chini na kuwazuia wasifanikiwe. Mwambie mwenzako ni mbaya sana, mbaya sana. Mungu anapokupa nafasi kwenye maisha, usitumie uwezo na nafasi ulio nayo kuwashusha wengine chini. Kuna watu wanatakiwa kupanda vyeo makazini, lakini kuna mjinga mmoja tu anatumia nafasi yake kuwazuia wasipande. Kuna watu wanatakiwa kupata uhamisho kwenda kujoin familia na ndoa zao, lakini kuna mjinga mmoja tu pasipo sababu ya msingi anazuia. Kuna watu wanatakiwa wapige hatua kwenye maisha, lakini kuna mjinga mmoja tu anajiona ni Mungu mtu, anazuia. Mimi nimeshawahi kuwaona hata kuna watumishi, kitu cha ajabu kwenye makanisa, wanazuia huduma za watu wengine zisikue na zisionekane. Nisikilize, hauwezi kuifanya nyota yako kung'ara kwa kuzima nyota za watu wengine. Umenisikia ninachokisema eh? Unasikia ninachokisema? Ikiwa mtu ameandikiwa kufanikiwa, unaweza ukamchelewesha, lakini hauwezi ukamzuia. Mwambie mwenzako hatuzuiliki. Mwambie tena hatuzuiliki. Kama unabisha, kamuulize Herode. Alitaka kuzima nyota ya Yesu ambayo watu waliiona kutokea mbali, lakini mwisho wa siku hakufanikiwa. Huwezi Ukazima nyota ya biashara ya mtu kwa sababu tu ya maslahi yako binafsi. Haiwezekani. Haiwezekani. Mungu anapokupa nafasi, hakikisha unaitumia vizuri, sio kuwashusha na kuwaonea wengine. Bwana asifiwe. Na nangoja nikwambie hivi, mwambie mwenzako usijifanye Mungu mtu na kutaka kuabudiwa. Kuna watu nyinyi mkiwasaidia watu kwenye maisha kidogo tu, mnataka kuwamiliki na kuwatawala. Kuna watu kwenye maisha wakikusaidia kidogo tu, wanataka msaada waliokupa kwenye maisha yao wautumie kukusumbua na kukunyima furaha. Naomba niwaambie jambo moja. Ikiwa hauwezi kuwasaidia watu kutokea katika msingi wa pendo la Mungu moyoni, ni bora kutowasaidia kabisa. Narudia tena. Ikiwa unawasaidia watu ili uwamiliki na kuwatawala, ili uwaendeshe na kuwafanya unavyotaka wewe, ni bora uwaache kwenye tabu na mateso yao kuliko kuwasaidia na kuwarudisha kwenye uchungu walioutoka kwenye maisha yao. Ifike wakati kuna watu wakimsomesha mtu kidogo tu, mtoto wa kaka yake, wa dada yake, ndo anataka kumtawala. No, haiendi namna hiyo. Mwambie mwenzako haiendi namna hiyo. Mwambie tena haiendi namna hiyo. Tunaelewana vizuri? Na ngoja nikwambie, msaada wowote unaotoa kwenye maisha ya mtu usipokuwa umejengwa kwenye msingi wa upendo, msaada huo hauna maana. Mwambie mwenzako hauna maana. Ngoja nikuonyeshe. Ngoja nikuonyeshe. Angalia Wakorinto wa kwanza 13:3. Wakorinto wa kwanza 13:3. Biblia inasema, tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo hainifaidii kitu. Kumbe watu wanaweza wakatoa mali, watu wanaweza wakatoa walivyo navyo kwa ajili ya wengine, lakini hawana upendo. Ukiona mtu anakusaidia na baada ya hapo anakutesa na kukuonea, anakunyanyasa na kukuendesha anavyotaka, huyo mtu hakutoa kwa nia ya upendo. Upendo hauwezi kumsaidia mtu na baada ya hapo ukaanza kumtaabisha na kumtesa. Upendo haufanyi namna hiyo. Na ukifanya hivyo, ulichokifanya umepoteza. Mwambie mwenzako ulichokifanya umepoteza. Tunaenda pamoja eh? Tunaenda pamoja eh? Kwa hiyo ni jambo la msingi. Mungu anapokufanikisha, Mungu anapokupa neema, unapofanikiwa, usitumie nafasi hizo kuwaonea watu, kuwadhalilisha, kuwatenda unavyotaka. Mungu hapendi. Kilio cha wanyonge na machozi yao huwa yanafika mbele za Mungu, na wakilia, Mungu huwa anasimama kuwatetea. Utajiweka kwenye mazingira magumu sana. Utajiweka kwenye mazingira magumu sana. Kuna watu wakipata nafasi za kimamlaka hata kwenye maeneo ya sheria, wana uwezo wa kutumia nafasi zao kuwanyima watu haki, haki ambazo ni zao za msingi na wanastahili. Lakini kwa sababu tu mtu amepewa nafasi tu na mamlaka, anaamua tu kuhakikisha mtu apate haki yake. Mungu anachukia uonevu. Mungu anachukia tunapowatesa wengine. Mungu anachukia tunapowatendea wengine vibaya. Tunabarikiwa ili tuwe baraka kwenye maisha ya wengine. Tunabarikiwa ili tuwe msaada kwenye maisha ya wengine. Lakini Mungu anapotufanikisha, hatutarajii kuona tunakuwa uchungu na mwiba kwenye maisha ya watu wengine. Unapofanikiwa katika jambo lolote, na najua Mungu atakufanikisha na mtafanikiwa sana, mambo haya ya kukae moyoni mwako. Usiwatendee watu wengine vibaya kwa sababu ya nafasi na uwezo ulio nao. Usiwadharau wengine wala usiwaone kwamba hawana thamani. Yule unayemuona leo hana kitu, baada ya muda utakuja kushangaa Mungu akiwa amemfanikisha na kumwezesha sana. Ninaziona sura za watu watakaofanikiwa sana mahali hapa. Nasema ninaziona sura za watu watakaofanikiwa sana mahali hapa. Mwambie mwenzako, kaa na mimi vizuri, eh? Utanihitaji baadaye.
Nakwambia mtafanikiwa. Na leo hata kwenye makanisa mengi kuna shida. Wachungaji marafiki zao ni wale wenye uwezo, wenye hela na wanaoonekana wana nguvu ya uchumi kanisani, si ndio eh? Wale maskini na kipuku na kapuku hawana muda nao. Mimi nawaambiaga watumishi wa namna hiyo hawaelewi tu, hawajui tu. Hata wale ambao watu wanatuona leo hatukuwa hivi miaka kadhaa nyuma. Maisha yanapokea badiliko kila siku. Ishi na watu vizuri, waheshimu vile walivyo, kwa sababu hatima ya mtu imefichwa, iko sirini. Siku Mungu akiiachilia, kila mmoja atashangaa na hataamini ya kwamba ni wewe. Mwambie siku Mungu atakaponibariki kwa kunipa fedha na mafanikio mbalimbali, hautaamini kama ni mimi. Mwambie kaa na mimi vizuri. Naomba tusimame. Tumeona namna nyingine ya kosa jingine ambalo Wakristo wengi wanalifanya. Natamani tukaombe. Wakati huu tukaombe. Hebu mwambie Mungu, ninaomba nifanikishe. Katika biashara yangu ninaomba nifanikishe. Katika masomo yangu ninaomba nifanikishe. Kwenye ile kazi ninayofanya Mungu ninaomba nifanikishe. Kila ninachokifanya kwenye maisha yangu, ile biashara kama unafanya, mwambie Mungu naomba nifanikishe. Nipe kufanikiwa. Lakini utakaponifanikisha na kunisaidia, kiburi kisiinuke moyoni mwangu. Kiburi kisiinuke ndani yangu. Mwambie Mungu, nipe kuwa mnyenyekevu, nipe kuwa mtulivu, nipe kuwa mnyenyekevu. Ngoja nikwambie, mafanikio yana tabia ya kutengeneza tabia za ovyo ndani ya mtu. Mwambie Mungu, ninaomba nifanikishe.